Ile tulikuwa tunaisema siku zote kwamba Mnazi Mmoja siku zote ukienda watu wengi, sasa imepungua. Tembeeni Mnazi Mmoja muone kiu ya wagonjwa pale sasa imepungua. Tulikuwa hatujalijua tatizo ni nini. Kumbe tatizo ilikuwa kwanza tuimarishe katika hospitali zilizoko kabla ya Mnazi Mmoja, baadaye ndio tupige kelele kwamba Mnazi Mmoja watu wagonjwa ni wengi. Hapa naomba mnivumilie nichukue muda kidogo nikumbushie. Kitanda kimoja cha mzazi Mnazi Mmoja kilikuwa kinachukua wazazi watatu. Imagine mwanamke mjamzito mwenye mimba na kitanda, ukubwa na upana wa kitanda cha hospitali, tulikuwa tunalaza watu watatu, wagonjwa wazazi watatu. Akijifungua anaondoka pale, anapelekwa katika kitanda chingine chenye watatu hivyo hivyo ambao wameshajifungua kama yeye. Kwa hiyo watoto ndio wanapata nafasi ya kulazwa kwenye kitanda, lakini mama mnasimama simama na kuegemea tu. Lakini sasa ukienda Mnazi Mmoja, kitanda kimoja ni mzazi au mgonjwa mmoja. Kwa kweli ni jambo ambalo tumepiga hatua. Lakini tuangalie katika masoko yetu. Piteni darajani na mnapita. Kiu kubwa ya wafanyabiashara pale imepungua. Kwa sababu nini? Kuna masoko yenye sifa, yenye hadhi ambayo yamejengwa. Kwa kweli ndugu zangu, tuache ya kuacha, lakini tunasema mnyonge mnyongeni, lakini haki yake. Mheshimiwa Rais wa Zanzibar katika awamu hii ya 8 kwa kweli kajitahidi, na tunategemea sana baada ya miaka mitatu, kama miaka mitatu kaweza kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi katika asilimia hii, tuseme ni asilimia 75 au 80. Tutegemee sana katika miaka miwili iliyobaki, basi mambo yataendelea kuwa mazuri zaidi. Tukae tufanye kazi zetu kwa amani, lakini tunyanyue mikono sometime, tumtakie dua ili Mwenyezi Mungu aendelee kumpa wepesi wa kumaliza na kufanikisha lengo lake ili Zanzibar yetu iendelee kung'ara. Naamini majengo mazuri yale yaliyopo makubwa yenye thamani na yenye hadhi, tukichanganya na programu yetu ya Green Legacy Program inayokuja, tukitambaza miti ambayo tunategemea kuipanda, Green View ambayo tunaihitaji Zanzibar irudi. Imagine wewe kwenye kichwa chako Zanzibar itakuwaje? Itakuwa ni Zanzibar yenye kupendeza, itakuwa ni Zanzibar ambayo ni ya kupigiwa mfano. Nawaomba sana tuendelee kufanya wajibu wetu, maana haki inakuja baada ya kutekeleza wajibu. Kwa kufanya hivyo, inshallah Mwenyezi Mungu atatujalia kila jambo letu litanyooka na kuwa jepesi. Amani iliyopo tuendelee kuienzi. Sasa hivi tunafanya kazi kwa mashirikiano sote, hata hapa tuko na imani na amani. Ukiingia tu huwezi kumjua huyu ni rangi buluu, huyu ni rangi manjano, huyu ni rangi ya zambarau. Sote tunaonekana tuko hali ya kawaida. Nawaomba sana tuendelee kuienzi amani hii iliyopo kwa manufaa yetu sisi tuliopo sasa hivi, lakini zaidi tuangalie kwa faida ya vizazi vijavyo.